Sawa! Sawa kwa nani? Wapenda haki. Wanaume! Haya, sasa tutafanya tukio la kupandisha bendera ambalo litaongozwa na naibu katibu mkuu.
Makofi kidogo. Sheria.
Tutakwenda kwa wimbo wa taifa wa chama.
Aha, huo ndio wimbo hapa.
Wimbo wa taifa wa chama. Basi inshallah. Haya.
Haya,
Tuongoze, tuongoze.
Baba wimbo.
Chama cha wananchi. Inayo chemi chemi ya haki za wananchi bara nako visiwani, ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi yetu, ni mwiko wa uchumi kutumikia taifa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Haki sawa kwa wote. Wananyoke.
Kafoye. Twaiona bendera imepanda.
Twaiona Twaiona bendera imepanda. Twaiona bendera imepanda. Twaiona bendera imepanda.
Waheshimiwa maafisa waandamizi kutoka makao makuu, waheshimiwa wanachama sana, haki haki sawa ende kwa nani? Wasiopenda. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani zetu kwa wanachama wa tawi la Kilima Sharifu leo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hili ni tawi la Kilima Sharifu, mtaa wa Basra, katika jimbo la Mwera.
Jimbo ambalo wenyewe wanasema kama lina wanaume. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hili ni jimbo la Mwera. Hapa tupo Kilima Sharifu ndani ya mji wa Basra, na wanasema kama hili jimbo ni la wanaume. Lakini nataka nikwambie kama wanaume wako CUF. Kama kuna wanaume wa siasa basi wanapatikana CUF, si chama chengine. Na nasema haya nikiwa na uhakika na ninalolisema. Nasema nikiwa na uhakika ninalolisema. Hapa palikuwa na mbinde mpaka kufunguka ili tawi. Huu ni mji ulionunuliwa. Lakini mimi nasema kama wamenunua mji, watu wa mji hawakununuliwa. Wako huru, wako huru na wataendelea kuwa huru kujiunga na chama chochote wanachokitaka. Na chama chao, chama chenye historia, chama chenye malengo, chama madhubuti, viongozi ngangari, ni Civic United Front. Kama hawajui waulize. Kama kitu hujui unatakiwa uulize. Viongozi wa CUF wana vitu viwili vikubwa. Cha kwanza nilitakiwa nifungue mheshimiwa, lakini nina dukuduku. Wana N, wana na E. Kwanza wana nia katika wanalolifanya, wanalifanya kwa udhibiti wa moyo, nia na hata dini. Kama nia yako sisali, huna unalolifanya. Pili, wana imani na nchi hii. Kwa hiyo we kama unamzuia mtu mapenzi yake, ni kutaka kumtawala kimawazo. Si kipindi tena cha kutawaliana kimawazo hichi jamani, amkeni. Haki! Haki! Hivi hawa wana uwezo wa kulizibajua kwa ungo? Wasa wameweka nyungo hivi, wanaona jua haling'ai. Haiwezekani ya guju. Masheke wangu mnafunga banda, farasi ashatoka. Masheke wangu narudia, mnafunga banda, farasi ashatoka. Mimi nataka kwa kumalizia, mimi nataka niseme watu hawa walivyo watu wa ajabu. Watu nicheke. Watu hawa walivyo watu wa ajabu, wamekaa barabarani hapo. Wanamtazama mwenyekiti. Sasa huyu ni mwenyekiti wa wilaya tu. Hapa hajaja mkurugenzi, naibu katibu mkuu alikuwa hajaja, wala hajaja katibu mkuu. Sasa ikiwa wanashughulishwa ni mwenyekiti tu Yusufu Ali Musa, mtu anayelala pamoja washamzoea, lakini anawatia homa. Sasa mtapata kifafa. Mie nasema sasa mtapata kifafa. Anakuja, anakuja, anakuja mwenyewe. Sasa mtakuwa na kifafa. Kama mshazoea kulizuia jua kwa ungo, hiari yenu. Kwa kumalizia, vijana wangu, ili kama una mzigo ufikishe kwa wakati, kama una safari uende kwa wakati, kuwe na barabara iliyo safi iliyonyoka. Barabara ya maisha kwa vijana, wawe wanawake wawe wanaume, ni CUF. Hakuna barabara nyingine. Mtadanganywa tu, mtababaishwa tu, mtahangaishwa akili zenu. Amkeni! Haki!
Haki sawa iende kwa nani? Wasiopenda haki. Nataka niseme kikao tumekifungua. Sasa kitendo kitakachofuata ni vijana kwanza. Katibu wa tawi yuko wapi? Katibu wa tawi la Sharifu Musa, sogea hapa. Kijana wenu ndio katibu wa tawi hili ambaye atakabidhiwa kadi na naibu katibu mkuu na vijana wenzake wasiozidi watano kulingana na wakati. Lakini ninachotaka niwaambie, hii ndo Basra na mimi ndo Yusufu Ali Musa, na nataka niseme tawi hili tunawapa muda wenzetu, haitazidi wiki mbili inshallah watapata habari yetu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki je? Wanaume, wanawake, ACT kwisha. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa makao makuu, waheshimiwa wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana hapa wakati huu wa jioni na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa, leo tumekuja Kilima Sharifu. Kilima Sharifu hichi kina maana yake, na ndipo ambapo ilipoanzishwa siasa katika Kilima Sharifu, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wakijitambua mapema, si watu wa kuburuzwa. Kwa maana hiyo tunakwambia ni vijana, chama ni chama cha wananchi CUF, ndio chama pekee ambacho kitaitetea Zanzibar na kuwaletea Wazanzibari maslahi yao. Hakuna chama chengine chochote ambacho kitaweza kusimamia mamlaka kamili ya Wazanzibari. Hii ndiyo sera ambayo Maalim Seif Sharif Hamad alituachia ili tuweze kupata mamlaka kamili ya Zanzibar, Wazanzibari tuweze kujitambua na kujijua tuko katika sehemu gani. Kwa hiyo wakati wa kutishana umepita. Wakati wa kwenda mtu akakwambia maneno yaliokuwa hayana maana tusikubali. Kila mtu anaangalia mustakbali wake wa maisha yake na chama chake. Lazima tupate elimu bora, na haiwezi kupatikana sehemu nyingine yoyote isipokuwa chama cha wananchi CUF ndiyo chenye misingi imara ili kupata elimu bora, matibabu bora. Ndio sera zetu chama cha wananchi CUF. Toka kilipoasisiwa chama hichi ni kwamba sisi tunapigania maslahi ya Wazanzibari na Watanzania kwa jumla. Kwa hiyo vijana, tusiyumbishwe. Wakati wa kutishana umepita. Wakati wa kuendeshana sasa hivi umepita. Kila mmoja anaangalia maslahi wapi atapata. Hakuna hata mmoja hivyo vyama kama vitakuletea pembe nyumbani, hakuna. Lazima upiganie. Sasa chama cha wananchi CUF ndicho ambacho kitaleta maisha bora, utapata kwa wakati chakula chako milo mitatu. Tunaelewana? Haki! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, leo kama ulivyoelezwa hapa ndo viwanja Kilima cha Sharifu, Kilima Sharifu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tutakabidhi kwanza watu kadi kwa niaba watu watano, lakini hapa kuna wanachama wengi tena wengi, na ndio tawi litasimamishwa na litakuwa tawi ambalo kutoa elimu kwa watu wengine. Kwa sababu kwanza namshukuru ustazi wetu hapa Ameamua kiume. Na ndio inavyotakiwa, mwanamume lazima uwe na maamuzi. Mwanamume hupangiwi. Mwanamume hupangiwi alokuwa mwanamume shababi. Mwanamume rijali hupanga mambo yake na matumizi yake. Hata ukimuona huyo mtu anapangiwa, basi hajakamilika mwanamume huyo. Kwa hiyo mfano mzuri munaye ustazi wetu ambaye hayumbishwi. Huyu ni mtu wa mfano tena katika jamii. Anafaa kuongoza jamii kwa sababu ni mtu ambaye yuko makini. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwanza tutaomba ukabidhi hizi kadi, halafu tena utaendelea na ratiba yetu. Mheshimiwa Katibu, karibu. Kwanza tutaanza na naibu na katibu wa tawi Ali Saleh. Wa pili Abdalla Juma Makame. Yunus Kasim.
Yunus Kasim Suleiman Juma.
Hamza S Hamza.
Hongera bwana.
Mudathir Jafar.
Hongera sana, karibu kaka.
Hamis Kasim. Yuko? Anaitwa nani?
Hongera kwa kujiunga.
Mzee Chairman, ipo kadi moja. Haya, waheshimiwa, kumbe hapa sio wanaume tunaojiamini, na kuna wanawake ambao wanajiamini, wanaweza kushughulikia familia zao vizuri. Kushanifahamu eh? Mwanamke jasiri, mama yetu Tatu eh? Haya, njoo mama. Kabla hatujamkabidhi kadi. Kabla hatujamkabidhi kadi, kwanza tunaimba nyimbo ya kina mama. Kina mama mwasemaje?
Sisi tunayo maneno.
Kina mama mwasemaje? Tuna ukombozi, ukombozi. Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, huyu mama ambaye kaamua hapa kuja kuchukua kadi ni mama jasiri, ni mama ambaye anafaa kushughulikia familia yake na kitongoji kizima. Mama, karibu ukabidhi na bitatu.
Hongera kwa kujiunga.
Haya. Au usimuone kaingia mama mmoja, kuna mama 1000 nafuatia. Hivi sasa hivi, waheshimiwa, hivi sasa hivi nishapata message 125, kuna watu wengine wanataka kuja hapa. Alaykum salam. Haki. Kuna mama wengine wanataka kuja hivi sasa, lakini basi kaa kitako kwanza. Haki! Mambo yanazidi kunoga, yanazidi kunoga. Hatumwi mtoto leo hapa. Kabla ya kumkaribisha naibu katibu mkuu Mbalahoi, dakika mbili angalau atoe salamu tu.
Salamu alaikum. Haki. Haki kwa nani? Waloko hataki haki. Haya, vijana wangu mko ngangari. Bahati nzuri melo nafurahi sana, kila pahali tunatoboa. Kila pahali kile chama fulani wanasema hawaile, sisi tunatoboa Zanzibar sasa.
Hichi ndiyo chama chenu. Chama alichotuachia marehemu Maalim Seif Sharif Hamadi, Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi. Kuna wenzetu wa chama hicho hasiwataji, hao ni matapeli, hatufikishi pahali. Sisi tulikuwa kwenye chama cha ACT wakati huo, tulitoka, hatufikishi pahali, hawana ukweli. Chama hichi ndio chama kitakachowasaidia vijana na watoto wadogo kama hawa. Leo sisi tunapigania Zanzibar, ukaenda hospitali tunatoleshwa pesa, si kweli? Chakula cha mapembe kinapanda bei, nyie wakati chama hicho kingine kiko serikalini hakisemi chochote, wanafaidika wao. Tafadhalini wazee wangu, mtoke na woga. Mkitoka na woga, wasiwadanganye hawa watu wakawababaisha. Sisi wengine unavyotuona tumecheza na Maalim Seif mpaka dakika mwisho. Alikuwa ni mkweli Maalim, hawa si wa kweli. Hawa wanakula maslahi yao na matumbo yao. Na waambia wazee wangu, ndugu zangu, kaka zangu, amkeni. Chama hichi ndio chama chenye msimamo wa kumkomboa Mzanzibari na mtayaona matunda yake. Sina zaidi. Mimi jina langu naitwa Abdurahmani Hamadi Hassan, in bracket Mlala Hoi.
Haki!
Haki! Mama, mama huyo. Eh? Mama huyo. Mama. Haki! Wanaume! Wanawake! Wazee mupo? Aya, nisikilizeni. Mimi nimefurahi sana kuja hapa Kilima Sharifu kama katibu wa wilaya ya Magharibi B, kuja kuona, nimekuja kuangalia wilaya ya Magharibi A, na nimekuja nimeiona iko vizuri na vijana mupo, lakini ninachosema kufunguliwa kwa tawi hili sio mwisho. Tunachotaka sasa basi, nisikilizeni. Mimi nataka nisikilize hawa. Haya. Tunachotaka tunataka mufanye uchaguzi. Muanze nafasi za tawi, mwende jimbo, mwende wilaya na mwisho mwende taifa, mugombee baraza kuu. Hapa ndiyo vijana ndo tunaowataka. Hichi ni chama cha vijana sasa hivi. Vijana nyinyi na kina mama ndio mtakaokipeleka mbele. Mimi sina hata mengi, ni hayo tu kukusisitizeni kuwa mfanye chaguzi. Tena muhamasishane mfanye chaguzi haraka sana. Haki!
Asiyependa haki. Sasa nataka tutulie kimya. Naibu katibu mkuu anataka kuzungumza, kuelezea sera za chama chetu, nini kina malengo gani na nini kinataka kufanya chama chetu. Ili vijana muwe na matumaini gani katika chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, vijana na wanachama wa chama cha wananchi CUF wanakusubiri kwa hamu ili kusikia hotuba yako yenye matumaini. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu tafadhali.
Haki! Haki! Haki sawa kwa nani? Kwa wale wasiopenda haki. Mwenye kutoa elimu nani? Kwanza na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kufika hapa katika tawi la Kilima Sharif, tukaweza kulifungua tawi letu kwa salama Na amani, alhamdulillah. Vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama wetu wapya waliojiunga na tawi hili leo inshallah. Lakini vile vile ni mshukuru mwenyekiti wa wilaya ya Magharibi A, katibu sio mwenyekiti, katibu wa wilaya ya Magharibi A. Yeye kutizama shughulike, mimi huwa natizama. Lakini vile vile ni washukuru viongozi mbalimbali wa makao makuu na wanachama wengine wa chama cha wananchi CUF. Nipende kuwashauri labda kwanza, baada ya kulifungua hili tawi letu leo, chama cha wananchi CUF ni chama ambacho asili yake hasa toka hapo mapema, pamoja na madhumuni mengine makuu, ni kumkomboa Mzanzibari. Yaani miongoni mwa malengo makubwa ya kuundwa chama cha wananchi CUF ni kumkomboa Mzanzibari. Kwa hivyo kujiunga leo katika chama cha wananchi CUF ni kwamba mmejiunga katika safari ya ukombozi huo wa Mzanzibari. Kwa hivyo mimi niwaombe wanachama wapya kwanza wahakikishe kwamba tuna mara nyingi na hususan hivi sasa tuna maadui ndani na nje ya chama. Kwa hivyo ni wajibu wenu mliojiunga leo kuhakikisha kwamba bendera yetu inasimama pale, haidondoki, na tuwe tayari kuilinda wakati wote. Kabla sijaja kwenye mambo yenu, ni tuchukue juhudi kuhakikisha kwamba bendera yetu inapepea na haibugudhiwi na mtu yoyote ambayo hatutakii mema. Sasa kama nilivyosema, cha msingi kwamba chama hichi ni kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa na fursa ya kujitawala, kwa maana ya kwamba tuwe tunaweza kufanya maamuzi yetu kama Wazanzibari katika nchi yetu. Sasa vijana wana jukumu kubwa, kwa sababu mambo yote haya zaidi yanaendana na katiba ya nchi. Kama katiba ya nchi haiko murwa, inaweza ikawa pengine kuna vipengele vya ukandamizaji, itakuwa ni tabu kufikia hayo malengo. Kwa hivyo mimi napenda kutoa wito tena kwa vijana, si vijana tu, lakini hata na wanawake na wanaume pia, kuhakikisha kwamba tunasindikiza, tunatoa msukumo mkubwa kusindikiza serikali imalize mchakato wa katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ndiyo inayobeba maudhui ya kila kitu: maendeleo ya vijana, elimu za vijana, afya za vijana, wakina mama na watoto, yote kimsingi yanabebwa na katiba. Kwa hivyo hivi sasa kuna mchakato ambao ulisita, lakini alhamdulillah, na nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwamba ameahidi kwamba mchakato wa katiba mpya utakwamuka, yani ataukwamua, utaendelea ili tuweze kupata katiba mpya. Lakini nasema pia Tunahitaji kutoa msukumo wetu, na vile vile inaonyesha kwamba tunaelekea kufanikiwa kwenye hilo, kwa sababu hivi karibuni yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais amemwagiza msajili wa vyama kuitisha mkutano maalum wa vyama vya baraza la vyama vya siasa ili waweze kutathmini maoni yaliyotolewa na wananchi. Wananchi walitoa maoni yao kupitia kikosi kazi cha rais, na wameweza kuyagroup yale maeneo katika maeneo, maoni yao katika maeneo 19. Kwa hivyo inapendeza kuona kwamba Mheshimiwa Rais ametoa sasa hivi amemtaka msajili wa vyama kwamba aitishe mkutano maalum wa baraza la vyama vya siasa ili watathmini hatua za utekelezaji wa yale maeneo 19. Kwa hiyo hii inatia moyo, lakini ni wajibu wetu kwamba tutoe sindikizo mpaka tuhakikishe kwamba katiba mpya inapatikana kwa sote, lakini hususan kwa vijana. Sasa nikija kwa katika upande wa changamoto za vijana, nimezisikia na nimezipokea, lakini sikujua yani sikujua nilivyokuwa nakuja kwamba nitakutana na changamoto namna gani za vijana. Kwa hivyo niseme hizi tunazichukua changamoto zenu vijana na tutazifanyia kazi, ila na kuombeni tu muwe wastahamilivu, kwa sababu hali ya maisha sasa hivi kiujumla ni ngumu, na ndio maana tunataka kunini. Lakini vile vile sipendi niseme, lakini inabidi tu niseme kwamba bahati mbaya wenzetu walivyoondoka kwenda ACT waliondoka na vyetu. Kwa hiyo mnatukuta tunakuwa katika hali ngumu. Mnanielewa nafikiri nikisema hivyo vijana. Ila masuala yenu tutayafanyia kazi inshallah, tuko pamoja. Kitu kingine ambacho ningependa kuzungumza leo, na ni kushajihisha, sio kuzungumza kwa maana, ni fursa zilizokuwepo katika chama hichi kwa vijana na wanawake. Kwa hivyo mimi ningetoa wito sasa hivi tunavyozungumza hapa, kuna mchakato wa uchaguzi wa chama ndani ya chama ili tuweze kupata viongozi wapya watakao kiendesha hichi chama. Sasa hivi mimi ni naibu katibu mkuu na wengine wana vyeo vyao vingine, lakini pengine baada muda si mrefu sitakuwa tena naibu katibu mkuu. Naweza nikawa mwanachama kama wewe, kwa sababu na napenda nisisitize kwamba ijulikane uongozi ni dhamana tu, ni resi za vijiti. Leo wewe ni kiongozi, kesho unampa mwenzako. Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba kuna uchaguzi wa chama ndani ya chama unaendelea, na kwa bahati nzuri chama kimetoa fursa, yani kimebadilisha katiba kidogo, sio kama kimebadilisha, kimeweka kando kidogo katiba ili wape fursa wanachama wapya kuweza kugombea katika nafasi za uchaguzi. Kwa hivyo wanachama mliojiunga leo, mtakaojiunga kesho, muna fursa ya kugombea, huna haja ya kusubiri mpaka wakati maalum ufike. Kuna nafasi katika chama, yani ngazi za uongozi zozote zile ambazo unaona unastahiki kwa wakati wako, basi chukua fomu ugombee, usiiache hiyo fursa ikakupita. Hiyo ni kwa wote, lakini mimi natoa msisitizo zaidi kwa vijana na wanawake, kwa sababu wanawake wanasema hawajafika nusu kwa nusu, 50-50, lakini vijana ndio walio wengi katika taifa hili. Asilimia kubwa Ya wanaoishi duniani, asilimia kubwa walio na nguvu ya kuendesha nchi, tumeelewana sijui, ni vijana. Kwa hivyo fursa hiyo ipo, ichangamkieni. Baada ya kusema hayo, mimi nichukue fursa hii tena kupongeza uongozi wa wilaya ya Mjini kwa kuliwezesha tukio hili Magharibi, kwa kuliwezesha tukio hili leo kufanikiwa. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana, lakini vile vile na kupongezeni nyinyi na hususan wale waliochukua hatua ya kuchukua kadi leo. Tunasema karibuni CUF, maendeleo yako CUF. Vyama vingine mimi nasema ni wababaishaji tu, kwa sababu hata ukiangalia msingi wa katiba zao basi hazikujipanga ili kuja kuikomboa Zanzibar. Baada ya kusema hayo machache, mimi niseme asanteni sana. Inshallah tutaonana siku nyingine.